Mtazamaji wa Bongo Connect, hii ni time nyingine tena uko na mimi Samba na kuconnect moja kwa moja na bwana Rayvanny. Rayvanny amefanya kitu ambacho kinaitwa Singeli to the World, kitu ambacho kimeanzishwa hivi sasa. Ukifuatilia wasanii wa Bongo Flava wengi sana wamekuwa wakifanya hichi kitu. Kwa mara nyingine tena bwana Rayvanny amekuja na singeli yake ambayo inaitwa Miss Buza. Miss Buza ni moja kati ya ngoma ambayo inaonekana inakuja kusumbua sana na ni bonge moja kati ya ngoma ambazo zinaonekana ni kali sana. Bado hajaiachia official kwenye akaunti yake, lakini tayari zile clip na nini zinatembea sana, ikiwa ni yeye mwenyewe ameanza kwa kuposti clip yake akiwa anaimba huo wimbo, na kwa mara ya kwanza kabisa aliimba hii nyimbo kama freestyle fulani hivi kwenye show ya Meja Kunta pale alipokuwa na Lava Lava juzi kati, kwenye moja kati ya show nzuri ambazo zilifanyika juzi kati pale kwenye Sangambingo la Kwio, alipiga hichi kitu kidogo watu wakashangilia na vitu kama vile pale, lakini sasa ni official kabisa ngoma ambayo inaonekana inakuja kusumbua sana. Rayvanny anataka kuwaonesha watu kwamba Singeli pia hata Mbeya zinapigwa au vipi bana. So Harmonize nafikiri hili ni moja kati ya vitu ambavyo alikuwa hajavitegemea kwa muda huu hapa, kwa sababu muda mfupi ambao ulipita, siku chache baadhi nyuma zilizopita, Harmonize ndo msanii ambaye alitoa Singeli na akajisifia kwamba anaipeleka Singeli from Bongo to the world. So Rayvanny amefanya kitu ambacho kimesisimua jamii, lakini kabla ya Rayvanny pia Meja Kunta na Lava Lava amefanya kitu ambacho kimetoboa mipaka. Nafikiri kimekuja kikampiga vibaya sana Harmonize. Nafikiri ni ile kwenye kwa wale wataalamu wa kuangalia box na vitu vingine inaitwa knockout. Kwa bwana Rayvanny, bwana Harmonize ni kama alipigwa knockout fulani hivi kutoka kwa Meja Kunta na Lava Lava. So Rayvanny amekuja na za uso. Kitu ambacho kinaonekana hapa ni kwamba hii ni time mbaya sana kwa Konde Boy, kwa sababu nyimbo yake imepotezwa vibaya vibaya sana. Sasa hii ni moja kati ya vitu ambavyo Rayvanny aliongea juzi kati kwamba hafurahishwi na tabia za Harmonize kwa vitu anavyovifanya sasa hivi, vijembe vingi na vitu kama vile pale, aliondoka WCB vibaya na nini na nini na vitu kama vile pale. So Rayvanny amekuja na kitu cha Singeli ambacho nadhani kitafanya vizuri sana kwa mtazamo wangu. Nafikiri kama kweli itakuwa kuna video inakuja suni, kadri tunavyozidi kuisubiri basi itakuwa ni bonge moja kati la video. Najua Wasafi ni moja kati ya watu ambao ama wasanii ambao waga wakosei siku zote. So tuendelee kusubiri, tuendelee kuangalia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambapo kuna vitu vingi naamini vitakuja sana kutoka Wasafi. And moja kati ya vitu ambavyo vimeshangaza pia Diamond Platnumz pia amepigwa na butwaa sana kuona bwana Rayvanny amekuja na hichi kitu, na nafikiri hakutegemea, lakini pia sitaki kuamini kwamba hakutegemea kwa sababu sidhani kama Rayvanny anaweza akafanya nyimbo mpaka inaisha, mpaka kitu clip zinakuwa zinaanza kuonekana, alafu bwana Diamond akawa hajui. Sometimes ile Wasafi ni wazee wa mambo fulani hivi, kusisimua sisimua umma wanaita kidogo, wanaamsha amsha. So tuendelee kusubiri vitu vingine, lakini pia tusiache kusubscribe Bongo Connect kwa sababu sisi tutakuwa update info zote zinazotokea hapa Bongo na tupo kwa ajili yako. Lakini pia usisahau kwamba sisi ndo watu ambao tutakuwa wa kwanza pia kuonyesha chupa ambalo litakuja kutoka kwa bwana Rayvanny, dude linalokwenda kwa jina zuri sana. Lakini pia tusisahau kwamba komenti yako ni muhimu sana hapo chini. Ukidropisha komenti yako utuambie kati ya Harmonize na Rayvanny, nafikiri kuna vita fulani za baridi ambayo inaendelea chini chini kwa sehemu hii hapa. So unaweza ukatuambia kati ya Rayvanny na Harmonize unawaona wapi kwa sasa hivi na unaiona wapi Singeli kwa sasa hivi? Mtazamaji wa Bongo Connect, mimi ni Samba na hii ni Bongo.